Tatizo hili la vivimbe katika mishipa ya damu na kupata stroke limekuwepo kwa muda mrefu tangu zamani, kama alivyotangulia mkurugenzi wa hospitali alivyosema, lipo tangu zamani, lakini siku ambazo zikienda tumekuwa tukitafuta njia au namna na teknolojia ya kuweza kutibu huu ugonjwa. Kwa hiyo tumeanza kutibu muda mrefu kidogo, ni zaidi ya miaka 5, lakini nachoweza kusema kwamba ni katika tiba hii wagonjwa hawa ni wengi. Naweza nikatoa tu kwa ufupi, kila siku MOI tunapokea wagonjwa si chini ya watatu ambao wana matatizo ya stroke. Stroke ziko za aina nyingi, lakini stroke ambazo tunazipata sisi MOI ni stroke zile ambapo damu imevilia ndani ya ubongo. Yaani hata hivi ninavyoongea, ukienda kwenye eneo la mapokezi ya wagonjwa wa dharura utakuta wagonjwa wamelala pale wawili watatu wana stroke. Kwa hili tatizo ni kubwa sana katika jamii yetu, na kati hawa wagonjwa kuna ambao sasa tunawafanyia vipimo kwenye ile maabara ambayo maabara tiba tunaita angio suite, na tukiona kwamba wana tatizo ambalo linahitaji operation ndio tunawafanyia operation. Na niseme labda kabla hapo, siku za zamani wagonjwa wao tulikuwa tukiwatibu, tunawapatia matibabu tunasema ni supportive care, matibabu ya saidizi. Wakishakuwa vizuri, hizo siku za nyuma tulikuwa tunasema basi tuwapeleke nje ya nchi wakiwa wanaweza kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa wote zamani walikuwa wanaenda nje ya nchi, lakini siku hizi hakuna hata mmoja ambaye anakwenda nje ya nchi, wote tunawatibu hapa hapa nchini.